Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Mimi na maswali matatu.
Tayib.
Swali la kwanza ni kuhusiana na mada ambayo umemalizia hapo, yaani kwenye swala la uchumba, kwamba uchumba kwa sheria ya Kiislamu ni masiku mangapi au una muda gani kabla ya kuoa. Lakini swali la pili ni kuhusiana masala ya nyota. Yaani inafaa kumwambia mtu kwamba wewe una nyota ya kitu fulani au wewe una nyota ya utajiri na nini, mambo kama hayo, kisheria imekaaje? Lakini swali la tatu ni kuhusiana na swala. Katika hizi swala ambazo tunadhihirisha sauti, mara nyingi hata sisi ambao tunadhihirisha bismillahi, utakuta a'udhu billahi hatuisomi kwa sauti. Hii labda hikma yake au ni kwa nini iko hivyo?
Khitba inakusudiwa ni khitba katika Uislamu, ile posa, kwamba mtu anakwenda kuposa. Baada ya kuposa kuna muda gani? Maana siku hizi kumezuka mifumo hii ya kiwestern, mtu anaenda kuposa kisha zaidi ya mwaka watu wanajipima kama kuna suluhi au vipi. Wengine wanabishana na pete kabisa. Baada ya hapo unaweza ukasikia haya, ndoa imekufa, ndoa imekuwa. Hii ni mifumo ambayo sio ya Kiislamu. Mfumo wa Kiislamu taban hakuna tahdid wala nas qat'iyya ambayo iliweka tahdidi, iliweka kwamba muda maalum wa kuposa ni huu, haijaweka hivyo, bali haya ni mambo tunasema ni nini ya urf. Uislamu umetusaidia sisi kutupa kwamba kusiwe na gepu kubwa sana. Maana kwamba mtu anapotaka kuoa ndo afanye nini? Afanye khitba, maana atakuwa kashajiweka mazingira yale ya kutaka kuoa. Nistataa minkumul baa, akishakuwa amepata ile baa, sasa anatakiwa akafanye akaoe, kwa sababu ameshajiweka vizuri. Sasa unapokwenda kuposa usichukue muda mrefu, otherwise huo ni muda wa kiurfu, henda upande kwa ule mpenda kuposa, wanataka wakae kidogo wafikirie nao ile jambo la furaha watalifanya vipi. Kwa haikuwekwa muda maalumu, lakini ni aula maulamaa wamerecommend kwamba kufanya muda mfupi. Baadhi yao wakasema kabisa kwamba takriban isipite siku 90 kama alivyobainisha Dr. Ali Juma kama sikosei, yani isipite muda mrefu sana katika ile posa, kwa maana kwamba wewe ushakuwa tayari umeenda kuposa uwe, lakini katika sheria ya Uislamu hakuna limitation ya muda ukishaposa. Uzuri ufanye haraka, kwa sababu katika mambo yaliyosisitizwa ni hayo na sheria ya Uislamu, yafanywe nini? Yafanywe haraka. Thalathatun la tuakharu, mambo matatu haya hayacheleweshwi, kwamba idha uqimati swala, wakati umeshaingia swala, wa idha hudratil janaza, likishaletwa janaza mtu amekufa kuzikwa, na pia idha al-aimu idha wajada kufa, kwamba yule mtu ambaye asiyekuwa na mke au asiyekuwa na mume akipata mtu anayeendana naye kufu yake, basi isicheleweshwe. Kwa hiyo khutba anatakiwa isicheleweshwe, ikishakuja basi mambo ya mepesi. Na ndio maana Mtume SAW akasema ndoa yenye baraka ni yenye mahari chache, kwa sababu mara nyingine mambo yanachelewa kwa sababu ile mahari itafutwe, izingatiwe hivi kadha wa kadha, na ndio maana sheria ikatupa kwamba unaweza pia ukakuwa mustadini katika ile mahari, yani ukatoa kidogo, ingine ukadaiwa. Allah Taala alam. Hiyo upande wa nini? Upande wa uchumba. Swali la pili, mambo ya nyota. Nyota ni ilmu falak, ni elimu ya anga. Watu wa astronomy wanajua vizuri zaidi. Kiarabu tunasema falak. So falaqa, falaq maana yake ni kuchomoza asubuhi. Falak ni elimu ya sayari zile anga na nini, mambo mengi. Sasa katika hili, kama katika hadithi inavyoashiria ya Mtume SAW salam, likulli mauludin qarini, kwamba kila anaozawa ana karini wake. Yani karini manake ni kiumbe minal jinni, kwamba unakuwa wewe ukizawa tu na yeye anakuwa supporting wako, anakuwa ni karibu yako. Sasa hapo katika hayo ndio yanazuka hayo mambo ya kuwa nyota iko kadha, si nyota iko hivi. Lakini Uislamu umetuhusia kwamba Yashike sana, kwa sababu nyota zimewekwa kwa sababu ya nini? Ya kutuongoza majambo yetu. Kwa hiyo sio geni pia likaja kukuongoza wewe mwenyewe, kwa sababu wa alamatin bin nujmi wa alamatin yahtadun, kwa zile nyota alizoziumba Mwenyezi Mungu na alama mbalimbali, yahtadun, ndio wanapata kuweka mipango yao sawa. Yahtadun maana wanapata kuongozeka, wanapata kufanya mipango sawa, kwa maana kwamba tutajua jua linachomozaje, vituo vya jua, vituo vya mwezi, kutokana na zile nyota zinavyokuwa. Sasa kwenye elimu ya tiba pia wanatumia kitu hicho cha nini, cha mambo ya nyota, lakini ni ilmu ambayo inahitaji weredi, si kwamba mtu kama wanavyofanya wenzetu wengine pasina ikhlasi na kuwadanganyia kwamba kuna kusafisha nyota, sijui kuna kuipandisha nyota, yani vitu kama hivi vinatokea wakati bila hakika ni jambo ambalo halina uhalisia wake. Wewe madam umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna majaribio utayapitia. Kwa hiyo majaribio ni sehemu ya maisha, lakini jitahidi kutafuta solution. Ukiwa umejua kwamba tatizo nilokuwa nalo likirekebishwa swala la nyota ndio nitasahilikiwa, la manya fi dini, hakuna kipengele hata moja kwamba hadithi katika ile kuja bora hata wale kuhani, ndio sababu kuja kuhani kwamba anakwenda kwa mganga akasadiki kuhani. Manake mganga kwetu mara nyingi itafasirika vibaya, sababu mganga kwa lugha yetu ya Kiswahili wengine ni mtabibu, daktari wa hospitali, au mganga ni wale wanaotibu kwa njia ya kienyeji. Na ile kutibu kwa njia ya kienyeji pia sio kwamba ndio kule kutibu ni haramu, approach atakayoitumia ndio haramu, kwa sababu kutibu kwa kienyeji sengine anajua miti, anajua nini, hiyo ni jambo ambalo lipo. Lakini sasa kwa kama atakuwa anaingiza vitu ambavyo hivyo vitu unaweza ukaviingiza katika sio masala ya tiba, nayo ikawa ni ushirikina, ikawa kwamba unaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa hapo ni ilmu nzima, kuangalia swala zima la kiilmu, mambo ya nyota, wewe unajua taratibu zake, unaweza ukaongozeka, basi fanya hivyo, lakini sio kwa sababu ni elimu ya hesabu. Hata hizi utabiri tabiri, sijui huyu atakuwa hivi, mwenye jina hili hivi, hii ni ilmu ya hesabu, sio kwamba ni kitu kibaya. Kinachokatazwa na Uislamu ni ile itikad, kwamba kuitakidi hakuna namna isipokuwa ni hivi. Ile ndio Uislamu umekuja nini kukataza, lakini hajakataza kwa matumizi ya ilmu ambayo itakunufaisha katika kufikia jambo lilokuwa halali au lilokuwa zuri. Allahu Taala a'lam. Kwa hiyo kama nyota hivi zinavyosikika sikika, mimi sina elimu yake kwamba wanafanyaje, maana mpaka uingie huko ndio ujue. Itakuwa sina hoja kubwa ya kulihukumia kwamba ni haramu au halali, lakini nimezungumza kwa nia, kwa nyanja ya kiilmu kwamba nyota ni jambo lipo, na kwa mtu amethibiti ilmu yake akaifanya, amepatia ambayo haingizi katika jambo la haramu kwa vipimo vya sheria, jaiz, kwa sababu ni ihtidaa, ni kule kuongozeka. Abin wa alamatin hum yahtadun. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati An-Nahl kutuambia hivyo kwamba wao kutokana na nyota hizi mbalimbali na alama au ishara mbalimbali wanaongozeka na mambo yao, baharini huko, angani huko, vitu vingi tunaongozeka kutokana na zile nyota zinavyoelezea tunakwenda vipi na mfumo vipi. Allahu Taala alam. Swala tatu kuhusu swala kwamba kwa nini haisikiki a'udhu billahi minash shaitani rajim, hata wale ambao wanaosema kwamba bismillah inadhihirishwa, kwa sababu kuna ikhtilafu ya wanachuoni tunaposoma sura al-Fatiha, kuna wengine wanadhihirisha bismillahir rahmanir rahim, kuna wengine hawadhihirishi, wanaisema sirran, alafu ndo wanasoma alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa mbona a'udhu billahi tuisikii? Naam, hatuisikii a'udhu billahi kwa sababu sio aya katika surati al-Fatiha, sio aya katika surati al-Fatiha. Inma jaa hadhihi lafdha, limekuja tamko hili ni kwa sababu ya nini? Ya dua, kutaka istihfadhi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shaitani rajim. Ni sunna kuisoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba wewe uliokuwa unadhihirisha bismillah au wewe uliokuwa haudhihirishi bismillah ni sunna, lakini haiko katika uwajibu wa kuisoma. Ndio maana uisikii kwa wale ambao wanaodhihirisha nini, wanaodhihirisha Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. Huwezi kusikia a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, huwezi kusikia sababu ni sunna. Lakini bismillah ni aya katika suratul Fatiha. Kwa hiyo kama hujaidhihirisha kwa wale wanaodhihirisha, maana yake utakuwa umeacha aya, na kama hujasirisha kwa wale wanaosirisha, maana yake umekuwa umeacha aya. Allahu ta'ala a'lam.